Katikati, sio? Haya, kwa mujibu wa taarifa nimeambiwa mama ameshafika eneo hili, mama ameshafika. Kwa hiyo na nyinyi ambao tumeanza kucheza hapa, kabla damu hazijapoa mjakaa, tusogee mlangoni, na wengine nao tusogee mlangoni, tumpokee mama, tumpokee mama kwa bashasha na shangwe na vigelegele. Tunakuja naye hadi hapa mbele, tunacheza naye kidogo, alafu tunaenda kumwonyesha sehemu ambayo mama tumemwandalia usiku wa leo. Wakati DJ unaandaa nyimbo ya mama, naomba nikumbushe tena kwamba upande wangu huu utakuwa ni upande wa kikeni na upande wangu huu utakuwa ni upande wa kiumeni. Hivyo basi, wanaokuja upande wa kiumeni mtaelekeza upande wao, na upande wa kikeni pia tutaelekeza upande wao. Tunaimba wote sasa, tunaimba kwa pamoja sasa. Tuweke duara kati hapa. Tunaimba wote sasa. Binadamu nini tena? Wewe. Tena. Wewe. Tena. Nini? Hakikisha unaimba na kufurahi. Twende kimondo. Hakikisha tu lako inabaki na tabasamu muda wote. Eh.
Ili wakifika hapa tupate kuingia kwa pamoja. Naomba sasa muda huu, wakati tunasubiri wageni wetu wajipange vizuri, waliokuwa airport nao wafike kwenye ukumbi wetu, na sisi tupate muda huu kufurahi kwa pamoja, tucheze kwa pamoja, vile vile tupige picha kwa pamoja za ukumbusho. Wakati huo studio, na wewe unanipa kitu leo inapenda, umeshatupigia taarabu taarabu, sasa tukumbushe zamani kidogo, tupige hata bolingo sisi wazee wa zamani, na sisi tunyoshe nyoshe viungo, tukumbushane zamani. Tupe kidogo kitu ile napenda, tukumbuke kumbuke na sisi mwaka 1970 kipindi hiko nalima machenza.
Afande Abu, mkubwa Abu.
Oyo oyo. Mbona kimya jamani? Zunguka, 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 zunguka. Hatari leo. Kwenye mashine anaitwa DJ Kimodo. Twende wazee wa zamani, Kimodo.
Afande Abu, mkubwa Abu.
Makofi na vigelegele jamani. Karibuni sana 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 sana. Wakati huo DJ Kimodo, nipe nyimbo mbili ili mradi wageni wangu na wao wakae sawa sawia, alafu tutaendelea na ratiba. Kimodo, nipe nyimbo mbili, alafu tutaendelea na ratiba. Nini kinachofuata kwako DJ?
Kimodo, Kimodo, unamiliki bwanako, unajua kabisa bwanako sura yake mbaya kama mtaa ulikosa maendeleo, lakini anakuhudumia kwa wakati. Piga kelele zetu. Kama umekuja hapa unafurahi, huna makasiriko yoyote, piga kelele. Ukizifuatilia hizi kelele utagundua kitu. Ukizifuatilia vizuri hizi kelele utagundua kitu. Walopanda bodaboda wanaongoza kwa kupiga kelele za juu zaidi. Walopanda bodaboda wakaja hapa ndo wanapiga.
Miliki moyo wangu, situlishuhudia alisema tutafika mbali. Waongo ni wala sikukubali stresi zao. Maisha kuna kugombana, maisha kuna kupendana, hiyo yote ni kulikana. Ah, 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 ah. Ameshanipenda hata mkiongea, ameshanipenda. Ah, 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 ameshanipenda wivu ukinionea, ameshanipenda kuhusu kukupenda, usione shida, ukiongeza upendo tunakuwa na furaha. Kuhusu kukupenda, usione shida, ukiongeza upendo tunakuwa na furaha. Baby, kitendawili, tutafanya nini tukiwa wawili? Kama ikigusana mwili, tutagusanisha pande mbili. Mateso, ladha, ushatupa yanyoke tutakayofanya situzure baraka hata waseme piko nyumbani sasa kuchelewa ni mwiko vunje vunje mipaka yasemwa nyuma mwiko.
Asante Kimodo, asante Kimodo, asante Kimodo. Shika kwanza hapo, shika Kimodo, Kimodo, kamata Kimodo. Jamani, huyo bibi harusi ana kabila lake. Wahaya wapo? Niletee Wahaya tuje kucheza Kihaya. Wakati huo upande wa kiumeni na nyinyi, naomba mtu mmoja atasimama kwa ajili ya kutambua. Studio, wakati huo niletee Wahaya kwanza, tucheze na biharusi alafu tuendelee. Asante studio, asante studio, asante studio. Haya, piga kelele. Vile vile kuna Wazalamu, Wazalamu mpo? Leo kazi ipo. Wazalamu, Wazalamu piga kelele. Sale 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 sale, mama nakuita. Ayawe, ayawe, mwambie. Sijawasikia, sijawasikia Wazalamu, sijawasikia. Sale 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 sale, mama nakuita. Ayawe, ayawe, mwambie nakuja. Wazalamu woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kimodo. Kimodo. Asante Kimodo, jamani, utamu ukizidi utamdekeza mtoto. Tukapumzike. Tukapumzike. Asante Kimodo. Asante Kimodo. Vijana naona wazielewi hizi. Hebu niletee vijana meza hiyo hapo. Kimodo, tumwache mwenyekiti peke yake mbele. Karibu.
Habari za jioni, wageni wetu waalikwa, karibuni mahali hapa, mahali ambapo kamati imeonelea kwamba patakuwa pazuri kwa ajili ya kumpongeza binti yetu Mariamu kwa hatua hii aliyofikia. Karibuni sana, karibuni Turudishie ili tuyafanyie kazi, kwa sababu kwetu bado kuna mabinti wengi sana. Ili yani kama tutakosea hapa tujifunze kwa wengine watakaofuatia. Karibuni sana.
Asante, shika. Ungetambulishia nani yupo kwenye kamati gani, nani yupo kwenye kamati gani, nani yupo kwenye kamati gani?
Asante. Kamati yetu yote inaitwa kamati ya mchangia kote. Yaani kamati inajumuika kwenye kamati zote. Yaani unavyotuona kamati ya chakula tupo, kamati ya vinywaji tupo, mapokezi tupo, kamati iko hivyo, teamwork.
Hiyo inaitwa ulipo nipo. Studio naomba leo wanakamati wako. Twende kimodo. Asante studio. Tumrudishe sasa baba sehemu alipokaa, alafu na sisi turudi sehemu zetu. Tumrudishe baba, alafu na sisi turudi sehemu zetu kwako studio. Wakati huu upande wa kiumeni na nyinyi mkubwa anakuja kutupa burudani angalau hata nyimbo mbili. Anaitwa BK. Wakati anakuja tunapiga makofi kwake. BK, karibu sana kwako studio. Kama uko tayari, naomba mlete BK. Makofi na vigelegele kwa BK. Akiwa mkiona inakukuna, unaruhusiwa kuja kucheza, unaruhusiwa kuja kumpa chochote ambacho utatoka nacho kwenye pochi ikikupendeza.
Asante DJ, asante DJ. Abana bomukaye. Abana bomukaye. Tere yombo. Tere nduru. Ita murebe. Ita murebe. Chonka murebe. Ita murebe. Ogwo mwana ogwo kumwenda. Ntina manya nkamunywa soda. Namanya nkamunywa maizi. Ntina manya nkamulya chipsi.
Wapi? Mutare, Mutare. Hey! Wapi Mariamu? Wagilota mwana wa muga. Omwana sinde, choka sinda, omwana sinde, choka sinda, omwana sinde, choka sinda, omwana sinde. Aire basana kama busu. Abana bagaya bomalira. Reba na tata na wenalira. Reba na mai na wenalira choka mkazi wa Kanyagaki. Na shangilia. Okukwenda ni kwenda bocho. Kinyanyana nolinga bocho. Okukwenda ni kwenda bocho. Kinyanyana nolinga bocho. Inyembe wowa. Inyemba sowa. Inyembe wowa. Inyemba sowa. Hebu nigusie mwana kwa DJ wangu, naitwa Omwana. Hebu tuwakumbushe kidogo Omwana kidogo. Watoto wa nyumbani kidogo wakumbuke ladha ya nyumbani kidogo. Ongeza pressure. Okukwenda ni kwenda, kinyanyana nolinga. Okukwenda ni kwenda bocho, kinyanyana nolinga ko. Okukwenda ni kwenda ko, kinyanyana nolinga bocho. Okukwenda ni kwenda bocho, kinyanyana nolinga bocho yo. Inyembe wawa, inyemba sowa, inyembe wawa, inyemba sowa, inyembe wawa, inyemba sowa, inyembe wawa, inyemba sowa. Jamani, mimi nimeshasalimia kinyumbani kidogo. Hebu niendelee na majukumu ya waya kwanza. Asanteni sana, shukrani sana.
Mwenyezi Mungu akubariki. Shida sio kwamba upati. Mungu anakuletea mume mfupi, wewe unamzunguka unatafuta mrefu. Mungu anakupa mwanaume mwenye kitambi, unamzunguka unataka kutafuta unakwenda jimu. Mambo nini?
Jamani kiodo.
Nini? Wewe. Shika mama, wewe. Asante studio, asante studio, asante studio. Namwomba hapo sasa, tunaanza na mkubwa, tunamaliza na wadogo. Baba wewe ndio utakayeanza kuonyesha mama, baba, shangazi, mjomba, bibi, babu, watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vyote tunawalisha siku ya leo. Studio kwako, tuanze na mama. Piga makofi na piga gile kwa mama. Studio walete. Ah, unanikumbusha mbali mwaka 1965 hiyo. Enzi hiyo na miaka 20.
Ni utoto tu, ila mie kwako
Ni nini?
ndio maana usiku kinuna najichekesha
Hatari
ni ujinga tu, ila mie kwako
ila nini? Asante studio, asante studio. Inapendeza sana, inapendeza sana. Haya, wakati anamaliza na dada, dadangu utanyanyua sahani, tuelekea upande wa kikeni. Kwako studio.
Mungu alinena na Shabani ijogia. Hakuna.
Huwezi kupinga namna hiyo. Twende studio. Twende.
Wanasema mmekuzidi, wamemzidi labda kuzahidi na nyingi tatu, si wangu kumezwa kawatemwe tu, wivu ugonjwa viendekezo vimeshushuka juu.
Labda nini? Wewe ndo nani? Hata kama hujui kuimba pamoja.
Sasa naomba dada, chukua keki moja, tunaelekea tena upande wa kiumeni. Tunaomba tunakabidhi keki upande wa kiumeni. Tunaelekea upande wa kiumeni, tunakabidhi keki vile vile yako. Sogea kwa DJ, andika mapema, muda ni mchache umetupa mkono. Tukitoka kwenye swala la keki tunahamia swala la zawadi. Studio. Studio.
Ingekuwaje duniani ungeishi peke yako, ungehangaika sana zako.
We
Ingekuwaje duniani ungeishi peke yako, ungehangaika sana kutafuta ndugu zako.
sikiliza maneno ya DJ Kimodo. Asante, shika Kimodo.
Angalia riziki.
Kamata Kimodo. Dada, naomba tubebe keki ya pili, tunaelekea tembeni. Mko dabo, mko kikundi, sogea kwa DJ mwandike. Sogea kwa DJ mwandike mapema majina, tukianza tumeanza. Studio kwako Kimodo. We. Asante Kimodo. Asante Kimodo, nawaomba wanakamati sasa. Wanakamati naomba njoeni mbele na sisi tuje kuchukua mzigo wetu. Wanakamati wote naomba tuje mbele, tuje na sisi kuchukua zawadi yetu. Kwako studio. Studio walete wanakamati. Anaitwa Professional DJ Kimodo. Ndiye amepewa jukumu la kutufurahisha siku ya leo. Kwako studio, walete wanakamati.
Isha nini?
Asante studio. Asante studio. Asante studio. Naomba sasa makofi na vigelegele kwa baba. Vile vile kuna mama yangu pia naye ana zawadi. Mama na yeye ana zawadi mama. Mama na yeye ana zawadi zake. Vile vile mama na yeye atamchukua bi harusi, ataenda kumuonyesha zawadi yake.
Hata nikufanyie nini, sitalipa wema zaidi ya shukrani, pokea ninayosema. Hata nikufanyie nini, sitalipa wema zaidi ya shukrani, amini mama ninayosema. Toka nipo tumboni hadi sasa nasimama, cha kukupa sikioni vilio lako Niaba ya dada zako hapa, zungumza mimi dada yako. Tunasema hivi, ndoa umeingia katika chama cha subira. Hiki ni chama cha subira, mdogo wetu, nenda kapambane. Unavyotuona hapa tumeolewa, wengine wadogo zako bado hawajaolewa. Kwenye ndoa kuna milima na mabonde. Mdogo wangu, ukiona milima unapanda taratibu, na kwenye mabonde pia unapanda taratibu, unashuka taratibu. Tunakuomba nenda kampende mmeo, kawapende ndugu za mme, lakini pia usisahau dada zako. Jitahidi uwe na subira, mabaya na mazuri yote kayavumilie, sio uende ukatesti zai. Jitahidi uwe na subira sana, uwe mvumilivu na mpende sana mmeo na unyenyekee. Tunakuombea kila la heri katika ndoa yako. Sisi zawadi yetu vigelegele jamani. Mdogo wetu, sisi zawadi tuliopendelea kukupa, tumeona tukupe kabati. Kabati ina maana kubwa kwetu sie. Kabati haihifadhi nguo tu mpenzi, nguo nenda ikahifadhi aibu zako na mmeo, zisitoke nje. Kama lilivyofungwa pale kabati, kayafunge mambo yako na mmeo ndani vile vile, wala usiyavushe nje. Sio kila mtu anakupenda mdogo wangu, asije jirani ukamwibia lolote jambo lako dogo, atakuchekea hapo, kisha atakuvunjia ndoa. Utakuwa umefungua kabati lako umeliacha wazi. Kwa hiyo kalifunge na funguo, litunze hivyo hivyo, kaitunze ndoa yako. Shukrani.
Makofi na vigelegele kwa madada jamani. Studio, naomba watoe madada wakapumzike. Studio.
Lakini pia hatukumsahau mama yetu kipenzi, pia tumempa zawadi jamani, ila hii hatutaki muione, huenda ni milioni 50 au milioni 100 kwa kulea vizuri mdogo wetu.
Hey, mama, ukitoka hapa lazima utoke na ulinzi. Studio, warudishe dada zangu. Mama Leila, wakati wanajiandaa. Wewe, asante studio. Asante studio. Studio, naomba letee shangazi mama Yasiri. Ndiye mtu ambaye anafuata. Naomba zawadi zetu tuziweke karibu kwa sababu tuko nje na muda. Studio, uko tayari? Leta shangazi mama Yasiri.
Kidogo tuchangamke. Asante studio. Asante studio. Mashangazi, namba zenu zimetoka mashangazi, kwa heshima na taazima na imani kutoka.
Kwisha sasa tunaishi mbali na maisha tuliyoishi, yote yamekwisha, sasa tunaishi. Ndugu hazina yetu muhimu, toka kwa wazee wetu wa damu. Ndugu ni hazina yetu muhimu, toka kwa wazee wetu wa damu. Nakwambia ndugu yangu, ndugu wetu wa damu na sio wa kujuana.
Asante Kimodo, asante. Shangazi. Asante. Kimodo. Jamani, tukija na zawadi tusifungue kuchambua chambua, tuko nje na muda saa 5 hii. Unajiandaa Latifa anakuja kumtunza mama nani? Yes, majirani mwishoni jamani, majirani sijawasahau. Majirani msio na haraka, namba zenu zitatoka. Mama Labana kwa kote ulipo na kuomba hapa mbele, Latifa anakuja kucheza na yeye. Latifa, tuna dakika moja, tusizunguke sana. Nyeupe miguu kama kwato za mbuzi inahusu shangazi tajiri, mwanamke wa Nangai na mke rangi moja. Wakati ni wako studio, mlete shangazi. Twende shangazi. Huyo ndo shangazi huyo.
Mariamu ana jambo na wewe. Naomba nyimbo ya nani kama mama ya Ommy Dimpoz na Christian Bella chap chap kidogo. Kimodo. Nani kama mama Ommy Dimpoz na Christian Bella.
Wakimaliza meza kuu, tutakuwa tunanyanyuliwa